The Lord is in this place. Na God, do you know, Mungu ananikumbusha hivi, our God cannot be defeated. Yeah, our God cannot be. He's a man of war. Yeah, he's a warrior. He's a man of war. He knows how to fight battles. Hawezi funza Mungu kupigana. Hawezi funza Mungu kuingia katika vita, because yeye mwenyewe ni Bwana wa vita. Amen. And so nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa kufika katika nyumba ya Bwana. Na wakati tulikuwa tunaomba, nikawa nakumbuka the character of God. Mungu, yani yale mambo yanaitanishwa na Bwana Mungu wetu ni yepi? Na nikawa nakumbuka that our God is a consuming fire. Mpaka unaona wakati wana wa Israeli katika kitabu cha Deuteronomy, there is a place that was called Taberah. And that place was called Taberah because God moved with fire. God consumed people with fire. Inapatikana katika kitabu cha Numbers 11. Na tumepitia pitia hayo. Numbers 11 verse 3, Biblia inasema hivi. Hata ukianzia pale verse 1, Numbers 11 verse 1. Wacha nataka Biblia ya Kiswahili ambayo niko nayo. Hesabu 11. Biblia inasema hivi: kisha hawa watu walikuwa kama wanung'unikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago. Moto wa Bwana. Our God is a consuming fire. Alafu tena nikawa nawaza ya kwamba Mungu ni chemchemi iliyo hai. Nikawa nakumbuka yule kijakazi wa Abraham alipopata mtoto na kukaanza kukua na wivu na ile kutosikizana yeye na Sara. Na Sara akaambia Abraham, mfukuze, simtaki kwa hii nyumba. Na Mungu akaambia Abraham, fanya hivyo mke wako anakuambia. Na wakamfukuza aende mahali ambapo hakujua anaenda wapi. Ingia jangwani. Na yale maji alikuwa amebeba yakaisha, na alikuwa na mtoto mdogo. Mnakumbuka hiyo story? Akafika mahali wakaona kiu ye mama na mtoto, ilikuwa ni kiu kali. Na unajua jua la jangwa venye liko, Jua ya jangwa si kama hii inawaka huku. Unaona ukifika Mwingi, mi pasi nishaienda mpaka Mwingi, Matuu Mwingi, Jua ya jangwa inaanzianga hapo. Let us concentrate. Jua ya jangwa inaanzianga hapo Matuu na Mwingi, kwanza Mwingi. Na nikawa najiuliza, na je Garissa inakuanga aje? Unaona ukifika Mwingi, mate inaanzianga kukua kama gamu. Ukijaribu kumeza haimezeki. Hata ukitema inatoka alafu inarudi. Jua. So you can imagine huyu Hagar.
Ile jua walipitia na ni ya jangwa, na ile maji walikuwa nayo ikaisha. Ai, hapo lazima Mungu angeonekana. Na Biblia inasema akaweka mtoto kando ili asimuone akikufa, akaenda kwa a distance, akaanza kulia, akaanza kumlilia Bwana. Na Biblia inasema Mungu akasikia, na malaika wa Bwana akakuja pale jangwani akamwambia, fungua macho, mbele yako kuna kisima. Bwana asifiwe. Mungu ni kisima, ni kichemchemi ya maji yaliyo hai. Na alipofunguka macho akaona kisima, akachota maji, akakunywa na mtoto wake. They became alive, they were refreshed by God. Kwa sababu yeye ni chemchemi, yeye ni kisima katika jangwa. Remember, in the desert, wakati walimkwaza Musa, that place ilikuwa inaitwa Meriba. Na walipofika pale, kwa sababu ilikuwa ni jangwa, maji yote yameisha, wamesafiri siku kadhaa bila maji. Wakasikia hapana, sasa tutawacha sasa, tuseme kitu. Wakaanza kulalamika, wakaanza kulia, na Mungu akasikia kilio chao. Akaambia Musa, tazama, chukua the elders, mtaona mwamba, unene huo mwamba utoe maji. Na tazama, Musa alipotazama akaona mwamba, akachukua wazee. Lakini kwa sababu ya hasira, alikuwa amekasirika kwa sababu ya manunguniko ya wana wa Israeli, badala ya kunenea mwamba akaugonga, bila kujua ya kwamba Mungu ni mwamba imara. Mungu ni mwamba ulio jangwani, ni mwamba imara. So akagonga ule mwamba, na alikuwa Mungu katikati yao, na Mungu akakasirika na akamwambia, kwa sababu haukuniheshimisha mbele ya watu, nilipokuagiza uchukue wazee unenee mwamba ukauchapa, hata wewe hautaingia nchi ya ahadi. Na pale pakaitwa Meriba, because there was contention between man and God. And they named that the waters, they named that place the waters of Meribah. And so hii yote ninawaelezea kwa sababu katika hii safari ya wana wa Israeli ambayo tunaendelea kuangazia ni kama mfano ya maisha yetu siku hii ya leo. Tuko katika safari na tumeona katika maisha ya wana wa Israeli ni mambo mengi yalitendeka na kuwatendekea kule jangwani. Na hata sisi tukiwa katika maisha haya ni mambo mengi yatatutendekea. Tutapatana na changamoto, tusijidanganye. Tukiwa katika safari, hasa watu wa Bwana, kuna changamoto ambazo zitakumbana na sisi. Kuna hali ambazo tutakumbana nazo. Hata wengine tutachoka katika safari. Kama vile tunaona wana wa Israeli walifika mahali wakachoka, wakafika mahali wakaona njaa, wakafika mahali wakaona kiu, wakafika mahali hata maadui akawainukia. Ndiyo haya sasa maisha tunayoishi saa hii. Bwana Yesu asifiwe. So usishangae wakati adui atakuinukia. Sisemi ya kwamba, sikutabiria kwamba itakuwa hivyo, lakini hiyo ndiyo maisha ya Mkristo. Na ninakumbuka Mungu akajibu hiyo swala, akasema ya kwamba niliwapitisha jangwani ndiposa you become prepared for battle. And so tunaona saa nyingine jangwa huwa inakuja kutuandaa katika vita ambayo iko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Why are we concentrating na nini mambo kidogo hivi kama maji ikiwekelewa hapa? Are we together? Are you listening to the voice of God? This is God who is speaking. It is not me. And so, like I said last time, saa ingine Mkristo anaweza pitia jangwa, lakini hiyo jangwa si ya kummaliza, ni ya kumfanya akuwe na ile ugumu, akuwe mtu mgumu, akuwe mtu yani amechomwa na jua, amekauka. To harden them for battle that will come. Kwa sababu vita lazima itakuja katika maisha ya Mkristo. Na kama Mungu angekupitisha kwenye jangwa, Mungu angekupitisha kwenye ukiwa, you will be soft, you will be unable to fight. Bwana asifiwe. Na saa ingine huanga tunasimama tunauliza Mungu maswali. Eti ni kwa nini Mungu unanipitisha kwenye jangwa? Unanipitisha kwenye ukiwa, ni kwa nini Bwana? Tunasahau ya kwamba katika hii safari kuna mambo Mungu anataka tujifunze. Na wakati Mungu anakufunza hachukui kalamu kama sisi wanadamu. Sometimes the Lord may teach you through situations. Wakati mwingine Mungu anaweza kukufunza ukiwa utembee katika jangwa, ndio Mungu akufunze. Utembee katika ukiwa, that you may be able to learn what God wants from you. Like I said last time, wakati unaona jangwa imekuja na inaendelea sana, hata ukiomba Bwana akutoe kwenye jangwa, muulize Bwana, ni kwa nini ninapitia haya? Unataka nisome nini nikiwa kwenye jangwa hii? Unataka kunifunza nini Bwana katika hii jangwa, katika huu ukiwa? Ungependa nione nini? Ungependa nisome nini? Bwana asifiwe. Na wana wa Israeli walianguka huu mtihani sana, because they wali end up kukwaza Musa, this man ambaye Mungu alisema. Musa alikuwa ni mwingi wa upole, na ni Bwana alimthibitishia hiyo. Musa alikuwa ni mtu mpole. Hata nafikiria ile kigugumizi, si mnakumbuka wakati Musa alikuwa anaitwa na Bwana, alikuwa anamwambia Mungu, mimi nakuaga na kigugumizi, hata siwezi kunena fluently. And I think hiyo kigugumizi Musa alikuwa naye ndio ilikuwa inafanya asiongee sana, na ilimfunza upole. Alikuwa na wakati wa kuenda katika jangwa yake. Mnakumbuka in the book of Exodus, Mungu kabla hajamuita akiwa Misri, kwa sababu aliishi nyumba ya Farao, akaua Mfarao, akaua Mumisri, na ikajulikana. Akakimbilia jangwani, akakaa huko miaka mingi, muda mrefu. And I think hiyo wakati Musa alikuwa kwa hiyo jangwa yake, hiyo jangwa ilimfanya akuwe mtu mpole, akuwe mtu mnyenyekevu, akuwe mtu mtiifu. And so saa ingine haikuagi mbaya. Bwana asifiwe. It is one way Mungu hutumia kutufunza katika darasa. Jangwa inaweza kuwa ni darasa. Hali inaweza kuwa ni darasa katika maisha yako. Na last time nikasema hivi, vile wana wa Israeli Mungu alitembea nao jangwani, hata wewe ukiwa katika hiyo hali, ukiwa katika jangwa, Mungu anaweza tembea na wewe katika jangwa yako. Ukifikiria kwamba Ukiwa katika jangwa utakosa chakula, utakosa maji, utakosa rent. Mungu anaweza tembea na wewe. Hakutoi kwenye jangwa, lakini unaweza ona Mungu katika jangwa yako. Bwana asifiwe. Labda ni hali ya kukosa, labda ni pesa. The Lord can be with you in that wilderness. You can see God in your wilderness. You can see God in your desert. Because he is well able to keep you and to provide for you, no matter the situation, no matter hali iko namna gani. Hata kama kuna jua, he is able to provide for you. Hata kama kuna jua, he is able to give you water. He is able to give you food. Even in that desert, even in that wilderness, unaweza ona Bwana, unaweza muona Mungu katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi, Numbers 12. Tuendelee. The last chapter ambayo tulifanya, tuliona ya kwamba God provided meat for the children of Israel in the wilderness. Na ilikuwa ni njia ya ajabu sana, kwa sababu hata tuliona Musa akishangaa na muuliza Bwana Mungu, hata ukishika samaki zote baharini uwaletee hawa, utaweza kuwatosheleza samaki za baharini hawa watu wengi hivi? And God proved that he is God because he provided meat. Na tuliona ya kwamba Mungu akaleta upepo, ukalete quails. Quails wanaitwa aje? Quails wanaitwa aje kwa Kiswahili? Wacha niwaambie. And so Mungu akaleta upepo na ukawapuliza kware. Wale kware nimeona ni wanaitwa kware, si ndio? Biblia yangu ya Kiswahili inasema hivyo. Ukapuliza wale ndege wanaitwa kware, and those birds became weak, wakakuwa ni kama hawajielewi, na wakakuja karibu kambi ya wana wa Israeli wengi, thousands and thousands. Na wana wa Israeli wakaona nyama. Hata Biblia inasema ule alishika kware wachache alishika 10. Kwa hivyo kunao walishika kware wengi. Because as I have told you, God is able to provide for you even in your wilderness. Somebody say amen. And so hiyo ndio tulicover the last time we went through the book of Numbers. It was chapter 11. Na leo Biblia inasema hivi katika kitabu hicho cha Hesabu, Numbers chapter 12. Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Then Miriam and Aaron spoke against Moses because of the Ethiopian woman whom he had married, for he had married an Ethiopian woman. Kuna mambo ambaye tunafaa tujiulize, kwa sababu kama mnaweza kumbuka, Musa alikuwa na mke. Musa, kumbuka, alikuwaga na mke. Mnakumbuka hata baba ya the father in law alikuwa anaitwaje? Father in law wa Musa Yes? Jethro. Na alikuwa Midiani. Am I correct ama sijapata? He was a Midian. Jethro was a Midian. Na akapatia Musa msichana wake. Kwa hivyo walikuwa ni wa Midiani. Musa alioa kutoka kwa Midiani. Lakini niliposoma hii mstari wa kwanza nikawa najiuliza maswali. Na swali moja inafaa tujiulize, je, inafaa tujiulize hivi. Kwa sababu Haruni na Miriam walimuinukia Musa kwa sababu ya yule mke alioa, ile swali inafaa tujiulize ni hivi: moja, labda huyu mama walikuwa anamuinukia Musa kwa ajili yake alikuwa ni mke wa pili. Maybe that is one way we need to critically survey this issue. Labda the Midian wife, yule wa kwanza alikuwa na Jethro, maybe she died. Na sasa akaona hawezi kaa bila mke, akaoa mke mwingine. Hili ni swala ambaye we really need to ask ourselves these questions critically, kwa sababu iliwakera sana. Hili ni swala ambalo lilikera dada ya Musa na ndugu ya Musa, Aruni. At some point ikakuwa haiko sawa, hawaikubali mpaka wakaanza kumse. And so tunaona, by the way, yule mke wa kwanza alikuwa anaitwa Zipporah, eh? Na another idea inaweza kuwa huyu Zipporah ndio anaongelelewa hapa, being a Cushite. Cushite ni Ethiopia. Labda descent ya huyu mama ilikuwa ni Cushite kama Sudanese. Si hata Sudan kuna Cushites. You remember your history. Na nyakati zile kulikuwa na the land was so big. Alafu unaona kama I remember, unaona kama kitabu cha Danieli, huyu mfalme alikuwa anaitwaje? Huyu mfalme Nebukadnezar. Utawala wake ulikuwa umetoka kule pale karibu Iraq, imestretch mpaka Ethiopia. You can imagine that big distance. Anything was possible even in the Old Testament. And so labda huyu Zipporah, she was still the same Zipporah that Moses married, lakini wanamwangazia hapa kwa sababu alikuwa ni Mkushi ama Msudanese. Wakaanza kumtoa makosa kwa sababu tunaona nyakati zile, kulingana na itikadi za kufanya ndoa, watu walikuwa wanaoa kutoka jamii moja. Remember Samson? Samson alikwaza wazazi wake sana kwa sababu yeye alioa, alikuwa Mujiu, lakini alioa Mfilisti. Na hiyo jambo iliwakera, ikawakwaza wazazi wake sana because alienda kinyume na itikadi za kufanya ndoa nyakati zile. And so labda hawa walikwazika na Musa kwa sababu walijiuliza, kweli huyu alikosa mke miongoni mwa wana wa Israeli, miongoni mwa familia na mandugu za sisi wa Israeli? Na hili jambo likakuwa linawakera, wakashindwa kunyamaza, wakamsema Musa. Najua siku hizi Ni muhimu sana, mimi naweza sema ni muhimu sana kwanza hapa kwa Kenya saa hii. Basi ukipata msichana wako anataka kuolewa na Mjaluo, si lazima akuwe Mkamba pekee, Mjaluo, Mswahili, kabila zote za Kenya mruhusu, kwa sababu hii ukabila ndio inatuadhiri saa hii. Tunapingana na misingi ya ukabila ambayo haingefaa. Sisi wote ni watu wa Bwana. Mungu alituumba sisi sote, hakuna kabila special kuliko ingine. Ni hawa wakubwa wanatuweka kwa hiyo misingi, wanatuweka kwa kona, tunaanza kuchukiana. Na jana nikawa naambia rafiki yangu mwingine ni Mluya, nikawa namwambia hivi, kwa nini tunakosananga kwa makabila? Na mimi ni customer wake. By the way niwaambie, mimi unaona mimi sitambuangi hata Wakikuyu. Nikienda town ule mtu ananitengenezeanga kiatu ni Mjaluo, ni Mluya, na ninawapenda na mpaka nikijua Mkikuyu, sitaki kuongea sana about Wakikuyu, lakini mimi napenda makabila zingine. Huyu ni Mjaluo, nitengenezee kiatu. I would love to support kabila ambazo si zangu. Hata mama anajua. Kuna siku tumeenda town nikamwambia, napenda yule na si Mkikuyu. So I think pia tulisoma kitu kutoka kwa Biblia, it was the African way. Katika ile Kenya ya kale kabla Mwingereza hajakuja, si makabila ilikuwa inapigana. But I remember bado walikuwa wanaoana. Ukiangalia Wakikuyu katika nini, nilikuwa naonesha Mama Esther jana, Wakikuyu kitambo walikuwa wanavaa kama Wamasai. Mpaka wananyoa, wamama wamenyoa kabisa, na walikuwa wanavaa hizi manini za round, sijui tutaziita ma earrings kubwa. Na nyanya yangu ule alizaa baba yangu alikuwa ametobolewa masikio, na si kama hii eti inaweka kwa earring hivi, ni ile inararuliliwa vibaya mpaka ina hang huku. Si kama siku hizi eti anatobolewa hata huwezi jua ametoboa. Ni ile hii yote nyama yote ya ndani huku inatolewa, alafu wanaweka kikitu kama kubwa kuliko hii kichupa, inapanuka. So wakati inatolewa zina hang, hizi ngozi zina hang mpaka huku. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Wakikuyu kitambo. Na Wakikuyu walikuwa wanaoana na Wamasai. Ukiangalia mpaka kwenda kwao kwa jandoni walikuwa wanafanya the same, wanatengenezwa the same. Sijui hii ukabila ilikuja lini, sijui hii ukabila iliingia Kenya lini, na ni mbaya. Na tunaona wakamsema Musa, hawakupenda ndoa yake kwa sababu waliona huyo si kabila yetu, huyu sio mtu wetu. Kweli alikosa mtu wetu, ndio akaenda kuoa huko nje. Na Mungu akaghadhabika, akasikia. Nataka tuelewe ya kwamba leo chochote ile unasemaga, karibisheni mtumishi wa Bwana, chochote ile unasema ama mnasema mtu, karibuni wageni, leta. Wacha tuwapatie time ya kusettle ndio tu concentrate na neno. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema aje, hata nimepotea kidogo. And so nilikuwa nasema hivi, unaona always kama Mkristo ama mtu wa Mungu tukue very very serious Kwa sababu chochote ambacho tunasema hata kwa nyumba zetu. Welcome, Reverend. Can we continue now? Nataka niseme hivi, any conversation, hata kwa nyumba, hata kwa bedroom, wakati unasemezana na mke wako, Mungu anakuanga pale. Kwa sababu hakuna kitu mwanadamu anaweza ficha mbele za Bwana. And so tunaona ya kwamba when Miriam and Aaron started speaking against Moses, the servant of God, Mungu akasikia maongezi yao. Na tunaona hivi, we are in Numbers chapter 12. Hesabu sura ya 12. Mstari wa pili katika hiyo sura, Biblia inasema hivi, wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Na Biblia inasema Bwana akasikia maneno yao. Walikuwa wanaulizana, si hata sisi ni manabii kama Musa? Hata sisi Mungu anatuongeleshanga. Kwani ni Musa tu? Hata sisi Mungu anatuongelesha. Kwa sababu tazama, walikuwa katika familia ya ukuhani. Na ni kweli Mungu alikuwa anawaongelesha. Kwa sababu Mungu alikuwa ameteua Walawi wakuwe ni watu wake, wakuwe ni watumishi wake. Kwa hivyo familia, Mungu angeongelesha anybody. Kwa sababu ilikuwa ni familia ya priests. Na Mungu angechagua anyone to speak to. Haikuwa ni ajabu. Na ndio maana sasa wakaanza kujiuliza, kwani ni Musa tu anafikiria Mungu atuongeleshangi sisi? Kwani yeye ni nani mpaka anaoa mke Mkushi? Na Mungu akasikia maneno yao. Tuchunge sana wakati katika nyumba zetu tukiongea kuhusu watu wengine, tusisahau ya kwamba Mungu huwa katika maongezi hayo na huwa anasikia. Let us watch very closely our conversations. Hata wakati mnaongea mnafikiria ya kwamba watu hawasikii, watu hawajui mnawaongelea, lakini Mungu ako pale. And the Lord can expose you. Kwanza ukiwa mtu wa kuongelelea watu wa Bwana, si ajabu na sikutishi, but God akifikishwa na hiyo tabia hapa, God can expose you. Hata anaweza inua nabii aanze kukuambia wewe ulikuwa unaongelelea mtu fulani na fulani jana mkiwa na fulani. Si ajabu kwa Mungu. He can expose you. We be serious about the conversations that we make, kwa sababu tunaona Mungu waga katika maongezi ya mwanadamu. Na Biblia inaendelea kusema hivi, mstari wa 3, Numbers 12. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. This is what God said about Moses. Imagine this same same Moses ambaye alikwaza Bwana. This same same Moses ambaye alikasirisha Mungu mpaka Mungu akamwambia hautaingia nchi ya ahadi. Mungu akasahau hiyo. Na he gave testimony about Moses. Na anasema hivi, now the man Moses was very humble more than all men who are on the face of the earth. You can imagine. Eti Musa alikuwa ni mwingi wa upole kuliko mwanadamu yoyote siku zile aliyekuwa katika uso wa dunia. He was the most humble. Hiyo ndio ilikuwa strength yake, humility. One to you, ukifikiria kwamba humility is weakness. People take advantage of those people who are humble, wakifikiria kwamba they are weak, hawawezi ongea, hawawezi simama, kujisimamia, hawawezi jitetea. Leo nataka kukuambia hivi, humility is strength. Hii ndio Mungu anataka tuone leo. Usikandamize ule mtu mnyonge, ako mpole sana, hawezi kukutukana, hawezi kukuuliza swali. Usimkandamize eti kwa sababu unaona ni mpole, ni mwingi wa upole, hawezi sema kitu. They may be stronger than you. Unaweza shangaa. They may be stronger than you. Humility is strength. Verse 4 inasema hivi: Bwana akanena ghafula na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Verse 5 inasema hivi: Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. So this is the scenario. Kwa sababu hili jambo ilimkasirisha Bwana, mpaka Mungu ndio alikuwa anakumbuka. Anasema, kwa nini mnasema huyu mtu? Na he is so humble. Katika ulimwenguni wote hakuna mtu aliye mnyenyekevu kama Musa. Kwa nini mnamsema huyu Musa mtumishi wangu? And God called Aaron and Miriam. Walipoingia kwa ile hema ya makutanio, tunaona ya kwamba wingu ambalo lilikuwa ni wingu la Bwana liliposhuka, Mungu akaita Aaron na Miriam akawaambia come forward. Na Biblia inasema hivi, verse 6, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Ni Mungu anawaambia sasa, Miriam and Aaron, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenyu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono. And so God was telling them, eti kama kuna nabii katikati yenyu, mimi hujifunua kwa huyo nabii katika maono. Bwana asifiwe. And so mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Na manabii wengi katika nyakati za sasa, Mungu huwanenea, hujifunulia kwao katika ndoto na maono. Hiyo najua tunajua. Kwa sababu hivyo ndivyo Mungu alikusudia kufanya tangia nyakati zile. Lakini akasema hivi kuhusu Musa, sivyo ilivyo mtumishi wangu Musa. So alikuwa anaweka mipaka. Mungu alikuwa anawawekea mipaka. Anawaambia kwamba you are not special more than my servant Moses. Mimi wanenea katika ndoto na maono, lakini kupitia kuhusu mtumishi wangu Musa sio hivyo. So Mungu akawaonesha hamko special.
Uhusiano wangu na Musa ni wa kipekee kuliko nyinyi, kwa sababu mimi unenea Musa kama tuna rafiki yake, lakini nyinyi ninawanenea kupitia ndoto na maono. And so Biblia inasema hivi, mstari wa 7, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? And so Mungu akawauliza hivyo, nyinyi ninawaneneanga kwa ndoto na maono, lakini Musa sio hivyo, kwa sababu mimi ongea na Musa kama mtu na rafiki yake, mdomo kwa mdomo, hata anaonaga ile umbo ya Bwana. Nyinyi hamjaiona umbo la Bwana, Musa aliona. Unakumbuka mpaka wakati Musa alikuwa anaambia Bwana, kama hautaenda nasi hatutoki hapa kama hautaenda nasi. Na hiyo siku Musa akamwambia Bwana, basi kama ni wewe, wacha nione, wacha nikuone na macho yangu. Na hiyo siku ndio Mungu alimwambia Musa, eti hakuna mwanadamu anionaye kwa macho na anabaki kuwa hai. Na sisi tulianzia kuona ya kwamba Mungu ni moto ulao. Mungu ni moto. The glory of God, no, hata hii mwili haiwezi stahimili, inaweza chomeka ishe ikuwe majivu. Na wakati Musa alipoomba hilo ombi, God did not want him to die. Na ndio akamuonya akamwambia, hakuna anayeweza niona kwa macho abaki akiwa hai. And so you can imagine, hata wakati alikaa siku 40 kule mlima Sinai, the glory of God rubbed upon him, na hata hakukuwa ameona hiyo glory ya Mungu. Eti mpaka aliposhuka alikuwa na ile utukufu, anaangaza, anang'aa, anamuogopa. Wakaanza kumwambia weka kitambara mbele ya uso wako kwa sababu unaangaza, unatisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siku Mungu akamwambia, lakini nitakapopita, akamwambia, ninawakumbusha wakati Musa alikuwa anaambia Bwana, nataka nikuone, usipoenda nasi hatutatoka hapa. Mungu akamwambia hivi, enda ujifiche kwa mwamba karibu na wewe, uingie pale katikati, kwa sababu nitakapopita nuru yangu isikumalize. Na tunaona Mungu wakati alipita alimwekelea mkono, akamwekelea uso asimuone. Na Bwana alipopita kiwiliwili, Musa akatoa ile mkono, Musa akaona kiwiliwili, lakini hakumuona huyu Bwana. Aliona tu kiwiliwili cha Bwana. Kiwiliwili ni kama kivuli. Hangeweza kutazama Bwana na macho haya. Na hapa Mungu akaambia Haruni na Miriam, Musa nimemruhusu kuona umbo langu. Na akawauliza, ni kwa nini hamkuogopa mlipoanza kunena kinyume na mtumishi wangu Musa? Unajua kuna mambo katika nyakati za sasa tunadharau. Kama sasa mnaweza kubaliana na mimi, mapasta wengi, hata kama si kila yeyote ako straightforward, wameshushwa, wameharibiwa jina, hata wale innocent. Sasa hii kanisa imekosa sauti. Kwanza hapa Kenya hakuna pasta ama mtu wa Mungu anaweza simama asikike, ni wachache sana. Jina la kanisa limeharibiwa. Tumedharauliwa sisi kanisa, tumedharauliwa sisi watumishi wa Bwana.
Lakini leo Mungu anataka tuone umuhimu wa watumishi wa Bwana. Tunaweza kuwa na mapungufu yetu, tunaweza kuwa hatujakamilika, ni kweli, kwa sababu sisi bado ni wanadamu. Lakini do not let the enemy to deceive you and start speaking against the men of God. Hii Mungu anatuonya hapa kwa hii sura ya Numbers chapter 12. So mstari wa 8 ndio Bwana akasema kwake sasa kwa Musa, nitanena mdomo kwa mdomo. Kwa Musa nitamnenea mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Unajua, one way that God speaks to his prophets this day, ananenaga kwa mafumbo. That is one major way Mungu ananenea manabii hata katika wakati wa sasa. Hata katika kitabu cha Wakorintho kuna mahali Biblia inasema eti for we understand in part. Our wisdom is not complete to understand the glory of God, the dimensions of God. For we understand in part. Na ndio maana mpaka leo Mungu ananenea manabii na mafumbo, sio waziwazi kama nyakati zile za Musa. That is why saa ingine unaweza ona mtumishi wa Bwana amesimama anasema kitu, alafu mnaona ai, kwani hiyo haikukuwa si Mungu alikuwa amemnenea. We understand in part. Lakini Musa during that time, Musa alikuwa anaona kiwiliwili cha Bwana. Mungu alikuwa anamnenea kama mtu na rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 9 Biblia inasema hivi. Okay, pale mwishoni wa mstari wa 8, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Mbona hamkuogopa? Mstari wa 9, hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Mungu alipokasirika akawaondokea, akaona akikaa nao atawamaliza. Na unajua huyu Mungu hawezi zuilika. Kujizuia, akawaondokea, asiwamalize, asiwafanye kitu kibaya. Lakini kuna kitu ilitendeka kama vile tutaona hapo chini. Mstari wa 10, Biblia inasema hivi: kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma. And unajua when man akimzoea Mungu, hata kama saa hii tunaishi wakati wa grace, God can punish you. Na nilikuwa nimewaambia the last time, many men of God, watu ambaye wameokoka, wamemjua Bwana, wanatembea na Bwana, madhambi wamefanya. Kuna wengine wako kwa kaburi kwa sababu ya madhambi wamefanya.
Usijipe ile tumaini ya kwamba because we are sinning, we are living in the days of grace, na wewe umeokoka, eti uendelee kutenda dhambi na ukijua unamkosea Bwana. Unaweza kasirisha Bwana na grace inaweza isha, akuchape uzikwe kaburini mpaka leo. And so tunaona kuzoea Bwana kuna hatari. God can punish you. Katika kitabu cha Ecclesiastes sura ya 10 mstari wa 8, Ecclesiastes, Biblia inasema hivi nikiparaphrase. Ecclesiastes, Mhubiri sura ya 8. Biblia inasema hivi mstari wa 10, Mhubiri sura ya 8 mstari wa 10. Pia nikaona waovu wamezikwa, nao wamefika kaburini, tena walivyofanya mema wameondoka katika patakatifu, nao wamesahauliwa mjini. Hayo yote ni ubatili. Kwa hivyo tunaona wale waliokuwa wametenda mema ni kumaanisha kwamba walikuwa wametembea vyema katika njia za kiungu, lakini ilifika mahali wakasahaulika. Maybe at some point walianza kuzoeana na Bwana, wakaanza kukosa kutii na kuzingatia mambo ya Bwana, wakasahaulika. Hakuna kitu kibaya kama kusahaulika. Kwanza na Bwana. Hiyo siku Biblia inatuambia tutakapofika mbele za Bwana, kuna wengine Mungu atawaambia, mimi siwajui, ondokeni mbele yangu, sikuwajua. Na wataanza kusema, tulihubiri kwa jina lako, tuliponya Bwana, kumbuka tuliponya wengi kwa jina lako. Na Yesu atawaambia, siwajui, ondokeni mbele yangu. Na wataingia jehanamu. Kwa sababu tu ya kumzoea Bwana. Mazoea inafanya mtu asitii Mungu. Mazoea inafanya mwanadamu asitii Mungu wake. Mwanadamu asitii mapendekezo na kuishi maisha yale Mungu anataka. Na leo kuna hatari. Mungu anatukumbusha ya kwamba wewe ukiwa mtu wa Mungu, endelea kuishi maisha ya utakatifu, endelea kutenda mema, endelea kukaa na kuishi na ile mienendo inayompendeza Bwana. Kwa sababu unapotoka kwa hiyo njia, kuna hatari ya kusahaulika na baadaye kuna hatari ya kukosa kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kukuwa consistent. Let us be consistent. Tuendelee kutembea katika njia za Bwana, njia za utakatifu, njia ambazo zinampendeza Bwana. Tusizoeane na Bwana. Kuna hatari. Kuna hatari. Kwa sababu hata ukiendelea kusoma hicho kitabu cha Mhubiri, kuna mahali Biblia inasema hivi, siku za muovu ni fupi, ni kama kivuli. Siku za muovu ni kama kivuli. Na muovu, nina paraphrase tu, na muovu katika kitabu hicho cha Ecclesiastes, na muovu hataongezewa masiku. Lakini kitabu hicho bado cha Ecclesiastes kinatutia moyo, kwa sababu kuna mahali nasema, lakini mwenye haki ataongezewa masiku. Mwenye haki ni yule mtu anatenda mema, ni yule mtu anatembea na Bwana, ni yule mtu anamtii Bwana. Huyo ndio mwenye haki. Jiulize leo, Wewe ni mwenye haki ama wewe ni mtu usiyetii? Na tunaona kwa sababu ya kuzoea mtu wa Mungu, Miriam aliadhibiwa, akachapwa na ukoma hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona ya kwamba the love of a family prevailed, kwa sababu Haruni alipoona Miriam amebaki na ukoma, mstari wa 11, we are almost winding up. Kisha Haruni akamwambia Musa, E Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kusemana, kusengenyana ni dhambi. Si walikuwa wanamsengenya Musa na wakakiri ile dhambi. Ni Haruni aliyesema maneno haya. E Bwana wangu, alikuwa anaambia Musa. Saa hiyo wakajua ni bwana wao. Musa ni bwana wao. Hata kama walikuwa wamemdharau, sauti ya Bwana ikawaonesha ya kwamba Mungu anatambua Musa kuwali. Sasa akatambua Musa ni bwana wao, ndio anamwambia, e Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Mstari wa 12, nakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Verse 13, Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Mungu, ninakusihi sana. Sijui kama nyakati hizi tunaweza pata mtu mpole kama Musa. Sidhani. Na wengine wetu kama Wakristo, hata mtu akikukosea, ukisikia ameadhibiwa, unaweza sikia kafuraha, wacha sikia hivyo, hata yeye amenikosea. Lakini Musa hakukuwa hivyo. Alipotazama dada yake, hata kama alikuwa amekosea, ile upendo wa ndugu ikaprevail, na akamlilia mbele za Bwana. Akaambia Bwana, mponye tu. Hakika Bwana nakuomba umponye. Na Mungu akasikia maombi ya Musa. One character ambaye tunaona mpaka leo ni ya kwamba Moses was an intercessor. Moses was one of the greatest intercessors that ever lived on the earth. Katika ulimwengu huo wa kale. He's the best example of an intercessor. Kwa sababu anakosewa, anasemwa, anadharauliwa, na anachukua hiyo makosa ya watu wote, anapiga magoti, anayaleta mbele za Bwana, analilia, anawalilia makosa yao, anawalilia kwa sababu ya madhambi zao. I can say he was also a type of Christ. Alikuwa ni mfano wa Yesu katika nyakati hizo. Na ninataka niwakumbushe ya kwamba unaona Biblia imejaa mifano na mafumbo. Mnakumbuka mpaka wakati wale joka waliachiliwa katika kambi ya Waisraeli kwa sababu walikuwa wamekosana na Bwana. Mungu akamwambia Musa, tengeneza msalaba mkubwa na uchonge nyoka kwa huo msalaba. Atakaye tazama huo msalaba atapata kuokolewa na atapona. Kwa sababu hizo nyoka zilikuwa na sumu, wengi walikufa siku zile. Ukiumwa unaanza dakika chache unakufa. Na wana wa Israeli wakajua makosa, wakamlilia Bwana siku zile. Na Mungu akamwambia Musa, tengeneza msalaba mkubwa na uchonge nyoka. Waambie atakayetazama huo msalaba atapata kupona. Mpaka leo tunadharau njia ya msalaba. Wengine hata hawatambui Yesu. Wengine hata leo in the present times hawatambui ya kwamba Yesu alifufuka, wanasemaga ni uongo. Lakini sisi ambaye tumejua kweli, tusidharau hii njia ya msalaba, kwa sababu tunaona ya kwamba msalaba ndio imetuletea wokovu. Msalaba ndio itaokoa mwanadamu akapate kuingia mbinguni. Tusidharau hiyo njia, tusidharau msalaba wa Yesu. Bwana asifiwe. Mstari wa 14. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angalimtemea mate usoni tu, hangaliona aibu muda wa siku 7? Ni Mungu anauliza Musa hivyo. Na Mungu akapendekeza, akasema na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Unajua Mungu bado ni baba yetu, eh? Are we together? Si Mungu ni baba yetu? Si ndio maana tunamuitaga baba wa mbinguni, ni baba yetu. Alikuwa anasema kama ni baba yake angemtemea mate, si angepata aibu siku 7. Na akatoa amri, akasema atolewe nje ya kambi siku 7, na baada ya siku 7 aletwe, ndio ajue amekosea. Na hiyo adhabu ilikuwa ndogo sana kwa sababu ya ile kitu Mungu alizuia ghadhabu isiue huyu Miriam kwa ajili alitetewa. Na kitu kingine ninaweza ongezea, nyakati zile Mungu alipomwadhibu Miriam walikuwa na Haruni, lakini ile sababu ilisababisha ghadhabu ya Bwana isifikie Haruni, alikuwa amevaa ile gauni la kiukuhani, ile vazi la kiukuhani. Bwana Yesu asifiwe. You remember us learning about the priestly garments. They were for beauty and for glory. Na hiyo ndio ilizuia ghadhabu ya Bwana isimfikie Haruni. Na nitasema hivi ni just to prove later, wakati Mungu alikuwa anataka amuue Haruni, aliagiza Musa, pandeni na yeye. Sijui kama ilikuwa ni mlima Nebo ama ni mlima gani, kabla hawajavuka nchi ya ahadi. Mungu akaambia Musa, panda na Haruni na vijana wake wawili, kwa sababu leo ninaenda kumchukua Haruni. Na hiyo siku wakapanda. What happened ni kwamba Mungu akamwagiza Musa, mvue hiyo gauni yake. Na Biblia inatuonyesha kwamba wakati tu Haruni alianza kuvuliwa gauni la ukuhani, uhai wake ukaanza kumtoka. Hakupigwa, hakufanywa chochote, alitolewa tu lile vazi, uhai ukamtoka, akakufia pale. Na Mungu akamwambia Musa, mwagilia mafuta, anoint fulani to take his place.
One of the sons, anoint him, achukue mahali pake. So hii siku hilo vazi lilimzuia asipate kichapo kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata yeye ingestahili apate kichapo, ingestahili aadhibiwe kwa sababu alikosea. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15, basi Miriamu alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriamu alipoletwa ndani tena. Imagine hilo jambo lilikuwa na great effect katika safari ya wana wa Israeli. Mpaka mahali ingebidi kutoka hiyo siku waendelee na safari, safari yao ikakwama. Wangoje siku 7 mpaka Miriam atoke, atolewe huko nje, aletwe ndani ya kambi. Wakasitisha safari yao kwa siku 7 kwa sababu ya Miriam. Mtu wa Mungu, hebu jiulize, uko hapa unasimama kama kizuizi kwa mwenzio asiendelee na safari yake. Je, wewe ni ule mtu wa kurudisha wengine nyuma hata ukiwa kwa kanisa na kuwaletea siasa na kuwaletea na kuwalindikizia mambo, washindwe na safari ya mbinguni, washindwe kumtumikia Bwana? Je, ni wewe mtu kama huyo? Unawazuia wengine wasiingie, wasiendelee na safari. Nakumbuka kitabu cha Luka, Bwana aliongea kuhusu manabii na akarudi akaongea kuhusu the lawyers. Sijui nyakati hizo walikuwa wanaitwa aje, na akawaambia hivi, na nyinyi watu wa sheria, niko na kesi kwa ajili yenu, kwa sababu nyinyi mnaposikia neno langu mnasimama kwa mlango, hamuingii na hamtoki ndani, na mnazuia wengine kuingia ndani wasifaidike. Na katika hicho kitabu cha Luka, kama nakumbuka vizuri, Mungu akasema hivi, na nyinyi nitawaekelea mapigo, nitawaekelea ile makosa kwa sababu ya ule Zekaria alipouliwa kule katika ndani ya hekalu, nitawaekelea hiyo dhambi yote na makosa yote, nitaekelea kizazi hiki. Kwa hivyo ni vizuri kujuana na Bwana na kutembea katika njia za Bwana vivyo, kwa sababu katika hicho kitabu cha Luka tunaona ya kwamba kuna dhambi ambaye watu wataekelewa katika kizazi hiki hawakukuwa wamefanya. Wakamuua Zekaria kitambo sana, wakati wa wafalme. Na katika hicho kitabu cha Luka Mungu anasema nitawaekelea hiyo dhambi, hiyo makosa, hiyo damu ya Zekaria aliyeuliwa pale katika hekalu za Bwana, nitawaekelea nyinyi, mtajibu hiyo dhambi, mtajibu hiyo dhambi ya kumaliza uhai. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi, katika kizazi hiki inahitaji tuamke na tukue very serious katika mambo ya Bwana. Tukue very serious kujua yale Mungu anataka kutoka kwetu sisi. Tutie bidii kumjua huyu Mungu. Hata tukue kama Waberea. Watu wanapotezwa kanisani kwa sababu tumekuwa na ile mtindo ya kwamba ukisikia neno leo utafunga Biblia mpaka Sunday ndio utaenda, oh, ni Biblia yangu iliwekwa wapi? Ndio utaipanguza. Ah, iko na vumbi. Wiki yote hujafungua Biblia.
Usiwe hivyo, tukue kama Bereans, ndio tujue ukweli. Madam wetu miongoni mwetu hapa alikuwa anasema saa hii kuna Biblia za shetani zimebadilishwa. Ukisoma inasemanga hivi kweli? Kuna Biblia zimebadilishwa, neno la Bwana limebadilishwa, na hilo zingine zinahubiriwa kanisani kwa madhabahu kama haya. Na badala ya kuvuna, badala ya kufanya mioyo ibadilike kwa sababu ya Bwana, inachangia mioyo kuharibika kabisa na kuingia katika dhambi na kuabudu shetani. Ni muhimu hata mtu wa Mungu ukinunua Biblia, angalia ni Biblia gani. Do not be ready to buy the latest versions ambazo hazijulikani, kwa sababu the enemy anatumia trick ya simplicity. Kuna versions ambazo ni kweli ni very simple, easy to understand, lakini unapata kuna katika hizo Biblia kuna some verses zimetolewa na zingine zimebadilishwa. Wakati unasoma hata ukiwa peke yako, shetani, unajua hiyo ni neno yake, anaitumia kubadilisha mawazo yako, na unajipata umeingia katika dhambi, yani mpaka umefika kumpigia shetani magoti. Let us be like the Bereans. Waliposikia neno, walipoenda nyumbani, waliangalia tena, huyo mhubiri alihubiri wapi? Wanaangalia, wanachunguza, waone ni kama ni kweli hivyo neno linasema. Bwana Yesu asifiwe. Tusimameni wakati namalizia. Tusimameni wapendwa. Biblia inamalizia kwa kusema hivi, mstari wa 16, baada ya hayo watu wakasafiri kutoka Hazerothi wakapanga kambi katika nyika ya Parani. Baada ya Miriam kurudishwa kwa kambi baada ya siku 7, Biblia inasema watu wakasafiri kutoka Hazerothi wakapanga kambi katika nyika ya Parani. Na tunaona ya kwamba Parani ilikuwa ni nyika kubwa, ilikuwa imekava area kubwa. Na ukiangalia safari ya wana wa Israeli, mpaka Musa alikuwa anaambia Mungu ya kwamba usipowafikisha nchi ya ahadi, wale waliona ukiwaondoa katika mikono ya Misri watasema ya kwamba ulishindwa kuwafikisha nchi ya ahadi. They were bewildered in the wilderness. Walimezwa na ile jangwa. Hiyo ndio story itakuwa ikiendelea mbele. Na kabla sijaanza neno hili, niliwaambia hivi, usichoke wakati unapitia kwenye jangwa. Usikubali kumezwa na jangwa. Usifanye hiyo makosa kama wana wa Israeli, kwa sababu tunaona kile kizazi cha kale walipotoka Misri, si wao walifika nchi ya Canaan, walimezwa na jangwa walipokataa kumtii Mungu, walipokuwa wanamlalikia Mungu saa yote, Mungu akawafanya wazunguke miaka 40, akamaliza kizazi hicho chote mpaka Musa na Haruni. Usikubali kuchoka ukiwa kwenye jangwa. Neno hili linatufunza ya kwamba pia usikuwe ni mtu wa kulalamika saa yote. Usikuwe ni mtu wa kusema watu, kwa sababu Mungu ako katika maongezi yako kila siku, kila saa. Na tumeona ya kwamba humility is strength. Usidharau mtu ambaye ni mpole, ni mwingi wa upole, Usimdharau, usimseme, usimdharau, usimkandamize, kwa sababu yeye, he may be stronger than you. Through humility. Humility is strength. And today God wants us to embrace humility. Tukue wengi wa upole. Tukue kama Kristo. Yesu alikuwa ni mwingi wa upole. That is why I told you, like Moses is a type of Christ. Yesu alikuwa ni mwingi wa upole. Na Musa, Biblia inasema, Mungu akasema eti hakuna mtu hata mmoja ako na upole kama wa Musa dunia mzima. Humility is power. Humility is strength. Haya ndiyo tumeona katika neno hili la asubuhi ya leo. Go before God. Mwambie akupatie yale mambo ungependa, yale yanayompendeza. Tell him to give you humility. Tell the Lord to give you discernment. Mwambie akupatie neema ya kuweza kutembea katika mienendo inayompendeza. I cannot hear you. Pray, pray. Tell God to give you grace to walk in holiness and righteousness. Kwa sababu mambo haya ya utakatifu yanahitaji neema. Na neema ni nguvu. Neema ndiyo nguvu ya Mkristo. Haleluya. Rabakande beshenterederede. Tunaomba neema Bwana ya kutembea katika usafi, neema ya kutenda mambo mema, neema ya kuwa mtu mnyenyekevu. Tunaomba leo, tunaomba leo neema ya kutembea na maadili mema na mienendo inayokupendeza. Tupe leo neema yako, tupe leo neema yako Bwana, tupe leo neema yako. Oh, shakanda rabakande zedekedekedekede zeterede shenteredede. Utuwezeshe Mwokozi kutembea katika usafi, tuwezeshe kutii neno lako kila saa, tuwezeshe wakati wote we meditate upon you and upon your word. Usikubali tukatoke mbele ya uwepo wako. Shughuli za ulimwengu zisitutoe katika wema wako, kazi zetu zisitutoe katika wema wako. Oh, shakanda bakande dedede shenterede. Shughuli zetu zisitutoe mbele ya uwepo wako. Makayande bede shentere dededede zedeke deke deke de zetetende dede shentere de zedeke deke deke dia riba kande be shentere de sintere de. Oh, rakabayande zedeke tende de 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 de. Twaitisha neema yako katika ibada ya leo, neema ya kusonga mbele. Oh, neema ya kusonga, neema ya kusonga ndio tunaitisha leo. Neema ya kufika mbali ndio tunataka siku hii ya leo, katika jina la Yesu. Tupe nguvu, tupe neema yako. Mashekedekede ridikintiridia, tusimezwe na jangwa, tusimezwe na dunia. Mashanda bakande zedeketerene shintiridididi rabakande beshenterededesi. Bwana, kama kuna mtu anatembea kwenye jangwa, ninaomba ya kwamba ukamshike mkono. Usikubali amezwe na jangwa yake. Mshike mkono ukapate kumuinua. May you provide for them, provide for their needs. Hata akiwa kwenye jangwa aone mkono wako, hata akiwa kwenye jangwa aone ukimpigania, hata akiwa kwenye jangwa aone ukimtetea, katika jina la Yesu. Usikubali amezwe na jangwa. Raba yanderebedebe shenderebedebe redeketerene sintiridididi redekente redeshente dededede. Asante Mwokozi, Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, unastahili utukuzwe. Shada kada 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 nerede shendedede shentededede zada kada kada zeterede shenteredede o ribayanda kanda bada sentedede shendedede. Oh, hallelujah. Zada kanda bakaterenesi. Hallelujah.